Naitwa Shamte Mustafa Driver, ni kiongozi wa bajaji, ni katibu wa zoni ya airport. Kero yangu ni kwamba ni wale wanaohusika na kusimamia sheria za barabarani, yani maaskari. Ni kwamba maaskari wengi wametufanya kama bajaji ni watu wahuni, lakini si wahuni. Na pia sisi tunafanya kazi za ofisi kama ofisi zingine. Ndio maana mtu unatoka nyumbani na mtaji wa mafuta, baadaye unarudi nyumbani na mtaji wa mafuta pamoja na faida. Kwa hiyo serikali kama serikali isituchukulie kama sisi wahuni, kwa sababu wale wanaosimamia sheria za barabarani ni wale walioshika dhamana ya serikali. Kwa hiyo mimi naichukulia kama ni serikali. Kwa hiyo wanapokuwa wanaonana na dereva wa bajaji wa aina yoyote, kwanza wamsimamishe na kumpa elimu na kumsaidia kwa kile alichokosea. Kuna mtu mwingine anaweza akafanya kosa kwa sababu alikuwa hafahamu kama ni kosa, na inawezekana kuwa akionywa anaweza asifanye nini, asirudie. Lakini vile vile ni shauri serikali kuwa wanapokuwa wanasimamia taasisi mbalimbali na vikundi mbalimbali, hususan kama kundi la watu wa bajaji, ni kundi la watu zaidi ya watu 3,000. Kwa hiyo huwezi ukapata watu ambao wanafanana kiuelewa. Lazima ufahamu kuwa kuna watu wenye mapungufu tofauti na wenye uelewa tofauti, na inawezekana wapo wenye uelewa zaidi ya wewe unaowasimamia. Kwa hiyo wafahamu kabisa kuwa hili kundi limebeba watu wengi na limebeba ajira ambazo zimetoka kwenye vijana ambao wametoka kwenye mazingira magumu sana. Na naomba serikali pia ifahamu kuwa katika kundi ambalo limebeba vijana ambao wametoka katika mazingira tata, mazingira ambayo wenye elimu za chini na za kati na inawezekana na za juu, lakini hasa hasa ni vijana ambao wametoka katika mazingira ya elimu za chini, wamejibezi kwenye bajaji, wameachana na matukio ya ajabu kwa sababu wameona ajira ipo kwenye bajaji. Sasa wanapokuwa wamejikita kwenye ajira kama ni bajaji, wameamua kutulia na kuacha mambo yao ambayo labda walikuwa nayo. Tunao kwenye bajaji watu wana historia kuwa walikuwa wanafanya matukio moja mbili tatu, lakini walivyoona bajaji ni kazi, wametulia kwenye bajaji. Basi serikali iwe ni sababu ya kutusapoti. Hili kundi si kundi la kihuni, ni kundi ambalo lina familia ambazo zinasoma na familia ambazo zina ni vijana ambao wenye wake na wanasomesha. Kwa naomba hili kundi liangaliwe kwa makini sana na liheshimiwe. Kikubwa zaidi ni heshima kwa wasimamizi wanaosimamia sheria barabarani. Ni kwamba wametuona sisi kama ni wahuni. Sisi sio wahuni. Sisi ni watu wazima, na kuna wengine ni maaskari lakini ni wadogo zetu. Wanapofika hatua ya kutiforce kama sisi ni watoto, wajue kwa wanatukosea adabu. Kwa naomba tu serikali kimsingi iheshimu hili kundi na izidi kutoa elimu. Lengo langu na kero yangu kubwa ni hilo, kwa hasa kwa wasimamizi wa sheria barabarani.
Ishu kubwa ambayo watu sisi madereva bajaji natukera kule nani kule Meta. Yaani serikali inatakiwa iliangalie kule Meta kwa jicho la tatu. Sababu wakati mwingine au sio bwana, unaweza kukuta ukikaa tu pale nani pale tunapakilia pale unapotaka kuingia barabarani, unashangaa mtu amekuja anakamata kituo cha polisi. Sasa biashara gani hiyo sasa?
Nini sasa ombi lako kwa serikali?
Ombi langu mimi serikali iliangalie swala kwa jicho la tatu, sisi madereva bajaji. Unajua sisi tunatoa huduma 90%. Yaani sisi ni watu muhimu Mbeya hii. Sema basi tu wanatudharau ujue.
Mmekuwa watu wa huduma lakini mmeonekana mnapita sasa mnavunja sheria barabarani. Hili nalo mnalizungumzia.
Ni kweli mjomba, au sio bwana? Lakini wanaovunja sheria wako wengi, ila tunaangaliwa sisi tu. Si ujue tunaangaliwa sana. Yaani kila siku sisi tunaongelewa mdomoni. Sijui kwa sababu gani, mimi sijaelewa ujue.
Ibrahim Weston Mwakembe. Kero yangu mimi ni kwa hawa migambo wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Sijajua wameweka ni mradi au ni sehemu ya kupigia pesa. Natolea mfano Crossway. Crossway pale tunaenda tuna bajaji ziko pale, lakini leo hii pana taxi ziko pale. Kishoto kidogo pana gari ya mangi iko pale, lakini nikienda bajaji na kamatwa naambiwa long parking. Je, zile taxi pale zinafanya nini? Gari ya mangi na paki pale inafanya nini? Kwa kero yangu kubwa ni hiyo. Pia madereva wa Meta. Madereva wa Meta sijajua ni madereva au ni askari. Maana tukienda pale Meta wao ndo wana mamlaka ya kukamata. Sijajua hao mamlaka wamepewa na nani. Kwa hiyo nilikuwa naomba halmashauri ya jiji la Mbeya wanapotunga sheria wajaribu kuzifuatilia, pia waje wachukue na maoni kwa madereva. Kiukweli madereva bajaji tunaonewa sana sana. Watu wamejificha mamlaka ambazo haziwahusu kiukweli. Pia kuna swali kwenye masuala ya askari. Dereva bajaji ana uwezo wa kufuata sheria kwa namna moja ama nyingine, lakini wao wanaona sisi tunavunja sheria. Leo hii mimi natolea mfano mdogo. Kuna vitu ambavyo ni zebra. Pale zebra mimi naweza nikasimama kupisha abiria wavuke. Askari anakuja anachomolea pale funguo. Ni utaratibu wa wapi? Kiukweli tunaomba serikali iangalie sana hili. Sisi tunafanya maisha kama ilivyo maisha mengine. Tunaomba watusaidie serikali.
Pongeza sana serikali kwa kututengenezea barabara ile ya Isanga. Kwa sababu yani sasa ilikuwa ni kero.
Inafika wakati fulani tunashindwa hata tulalamike wapi, lakini nashukuru sana kama serikali imeliona swala hili hapa kututengenezea. Kwanza sio barabara ya Isanga tu, karibu mabarabara yote haya ya Mbeya mjini. Naipongeza sana kwa sababu kitu kingine sasa hivi hata swala la ushuru, mimi nafikiri swala la ushuru hata hiyo 300 yangu wataichukua sasa hivi kwa amani kabisa, nitatoa kwa amani kwa sababu najua barabara zote sasa hivi zimekuwa vizuri. Kwa hiyo hiyo hapo mimi ndo pongezi yangu kwa serikali.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.